Na mtazamaji, karibu na moja kwa moja tuungane na mwenzetu Joyce Mwakalinga ambaye amezunguka katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma akiangazia shughuli ya kufanya usafi mkoani humo.
Katika mkoa wa Dodoma zoezi hilo limepokelewa na kutekelezwa kama ambavyo agizo la Mheshimiwa Rais lilivyotoka, na katika maeneo mbalimbali usafi umeendelea. Hapa ni baadhi ya taka zikichomwa muda mfupi tu baada ya kukusanywa na baada ya kumalizika kufanyika usafi katika eneo hili.
Siku ya leo ilikuwa ni siku ya uhuru, ni siku ya uhuru ambayo tulishazoea kuiadhimisha kwa kupumzika, lakini sasa kulingana na filosofi mpya hapa ni kazi. Sasa siku hii imekuwa ni uhuru na kazi.
Tunaitikia wito wa kiongozi wetu wa nchi kwamba leo tusherekee uhuru wetu kwa kufanya kazi, na sisi leo tumeamua kufanya usafi katika maeneo yanayozunguka makazi yetu. Kama unavyoona hapa, tumekuwa tunafanya usafi tangu asubuhi saa 1 mpaka saa hizi tunaendelea, ndio tunamalizia malizia hapa.
Kwa kweli siku ya leo tumeitikia agizo la mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa John Pombe, na sisi kama wakazi na watumishi pia tumejitoa kuweza kuunga mkono agizo hili.
Na mtazamaji wa Star TV, hapa ni mkoani Dodoma na baadhi ya maeneo ambayo yamekwisha tembelewa na kituo hiki mpaka dakika hii ni pamoja na katika nyumba za shirika la nyumba la taifa ambapo walikuwa wakiendelea na zoezi la usafi, lakini pia eneo la Dodoma Makulu, halikadhalika katika ofisi ya mkuu wa mkoa, na sasa hivi ni katika eneo la Bahirodi ambapo pia ipo taasisi ambayo imepangiwa kufanya usafi katika eneo hili katika utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika siku hii ya uhuru.
Tungeweza kupata siku ya namna hii angalau kwa mwezi mara moja, likawa ni zoezi la kudumu kwamba taasisi zote katika miji yetu, katika majiji yetu na halmashauri zetu popote zilipo, tungeweza kupata siku moja kwa mwezi na ikawa siku ya kisheria, kwamba ikawa ni swala la lazima sasa kila mwananchi kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, kwenye vijiji vyetu, ili zoezi ingekuwa endelevu, ingekuwa jambo zuri sana.
Tukio hili kwa kweli ni tukio la kihistoria. Kwa uzoefu wangu wa miaka 10 katika utumishi wa umma sijawahi kuona kitu kama hiki, na kwa kweli ninampongeza kiongozi aliyepata wazo hili.
Baada ya kushuhudia zoezi la usafi lilivyokwenda katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dodoma, wakati huu tupo katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya mkoa wa Dodoma. Hebu tusikie mawili matatu kuhusiana na zoezi husika.
Na kwa maana ya mpango wetu endelevu kwa vikundi vyetu vilivyo kwenye kata vitaendelea kufanya zoezi hili na kusomba taka. Na sisi manispaa ya Dodoma, kwa maana ya kujumuisha taasisi mbalimbali, tumejiwekea siku ya Jumamosi ya kujumuika pamoja.
Hii ni moja ya barabara ambayo tayari imekwisha fanyiwa usafi na ipo katika mazingira mazuri kabisa, na baadhi ya wananchi wa mkoa huu wakati huu wanaendelea na majukumu yao mbalimbali baada ya kukamilika kwa zoezi zima la ufanyaji wa usafi katika siku ya uhuru, ikiwa ni miongoni mwa malengo ama utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kufanyika kwa usafi katika siku ya uhuru, tofauti na miaka mingine ambapo maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kwa sherehe na nderemo na vifijo. Lakini tofauti kubwa ambayo pia imejionyesha ni pamoja na baadhi ya watumishi hususan wa serikali ambao wamezoea kuvaa suti na kuketi katika maofisi na pengine hawakudhaniwa kabisa kama ni watu ambao wanaweza wakafanya usafi. Basi katika siku hii wameonekana na wameonekana kwamba wakikamata vifaa vya kazi ikiwemo reki, mafagio na kadhalika na kujihusisha katika zoezi zima la ukamilishaji wa usafi katika siku hii. Na hali hiyo imeonyesha ama imejidhihirisha ama imedhihirisha usemi wa neno hapa kazi tu. Kutoka Dodoma, Joyce Mwakalinga, Star TV.